Tutoke Nakuru sasa tuelekee Eldoret. Mwanahabari wetu Kudaka amekita kambi kule Eldoret. Wanasema nini Kudaka? Mwanamke apewe nafasi na ajenda za wanawake ziwekwe mbele au wanakataa?
Na asante sana mwenzangu Kichuna, na bila shaka kaunti ya Uasin Gishu ina wanawake wengi tu ambao walikuwa wanawania viti kadha wa kadha vya uongozi kama vile labda vya ubunge, ugavana, pia useneta. Na katika eneo la Turbo na pia kule Moiben kuna akina mama ambao waliteuliwa kwa tiketi ya Jubilee ya tiketi ya UDA kuwania viti vya ubunge. Na moja kwa moja tuwacha tuwasikize tuweze kujua, je, kuna haja kwa mfano mama ambaye anawania kiti cha ubunge apatie kipaumbele masuala ya akina mama?
Naam, na kwa majina naitwa Douglas Nambwaya, niko hapa katika Daima Towers. Mimi kwa maoni yangu nasema kwamba mwanamke ambaye anawania kiti kama ya ubunge, useneta ama ugavana, lazima aweke maanani masuala yote ya raia wanaompigia kura. Ijapo akiwania kiti kama ya women representative, lazima awe na masuala maalum ya kuhusu wanawake, maana nafasi hiyo haswa inatengewa kwa sababu ya wanawake. Na pia katika sheria za nchi kuna ile nafasi ya 2/3 gender majority. Ikiwa wanawake watachaguliwa, nafikiri hilo swala halitasumbua sana serikali wakati wanatekeleza mambo yao ya gender.
Asante ndugu. Je, dada unaitwaje? Na kwa maoni yako tu labda mama ambaye anawania labda ubunge au ugavana, kuna haja apatie kipaumbele ajenda za kina mama? Anza kwa jina lako alafu tuendelee.
Kwa jina langu ni Wangare Njoroge na nafikiri ni maana sana kwa watu kuchukulia maoni ya kina mama kwa sababu sahi kwa parliament wameweka the 2/3 gender role, but hawachukulii maanani kabisa. Maoni ya kina mama hayachukuliki kwa ile umaana yenye inafaa ichukulike, si unaona? Lakini acha nikwambie, sisi kama wanawake ama maoni ya wanawake wenye wanawania kuwa gavana, wabunge, nini, haifai kuchukuliwa kama compliment. Unaona, inafaa ichukuliwe kwa ule seriousness that is supposed to be taken, you get. Kwa sababu si kina mama tunajua yale mashida, si kama wanawake tunapata, wanaume pia tunapata, yule youths wanapata, lakini sisi wanaume nyinyi mkiwania kuwa magavana, mkiwania kuwa bunge, maseneta nini, mnachukulia tu shida zenu kama nyinyi wanaume, lakini sisi women, nikiongea kwa lugha ya Kiingereza, we are all round. So we know what women are supposed to get, what children, the youth, what men are supposed to be getting. Si unaona? Kwa hivyo ni it's very important kwa watu wachukulie agenda za wamama, kina mama wenye wanawania kuwa magavana, kina seneta, na it's good we vote for them anyway.
Asante sana dadangu. Labda kabla nimalizie pia kichwani, kuna mama mmoja ambaye alikuwa anawania kiti cha kuwakilisha ubunge wa kina mama, sivyo? Unaitwaje? Na kwa maoni yako tu, ni vyema kina mama ambao wanawania viti tofauti tofauti vya uwakilishi wapatie kipaumbele masuala ya kina mama kama their main agenda?
Asanti sana. Majina yangu naitwa Kate Wakirui. Niliwania kiketi cha Women Rep hapa Uasin Gishu County. Ni kweli ni mzuri tuweze kuwakilisha wamama na wale wamama wenye wamechaguliwa. Ni mzuri pia waweze kukumbuka wamama wenzao, hata wale wanaume wenye wamechaguliwa kwa sababu ya hii 2/3 gender. Ni mzuri pia ikipatikana nafasi yoyote, jambo la kwanza waweze kukumbuka wamama, kwa sababu mumama akiwezeshwa jamii imewezeshwa. Kitu kingine ni hii ajenda ya wamama. Naamini ya kwanza ni afya ya mama, kitu cha pili ni elimu ya mama, kitu cha tatu ni kutambulika, wamama kutambulika, kitu cha nne ni kujumuishwa, wamama kujumuishwa, na kitu cha tano ni mama kuwezeshwa, to be empowered. Kama hiyo itawezekana na itafanyika kama vile UDA chama chetu wamesema, hakika hii dunia itabadilika. Wale viongozi walichaguliwa Kenya mzima, sio Uasin Gishu peke yake. Tafadhalini, ni mzuri wakumbuke wamama, kwa sababu hata keki ikiwa kidogo aje, mumama anaweza igawanya na itoshe kila mtu.
Kwa hivyo labda unaamini hao wanaume ama wasipopatia labda kipaumbele masuala ya kina mama hayatapata uzito, hayatapata kusikizwa pengine?
Wamama wenye wamechaguliwa kweli wanatetea wamama wenzao, lakini ni mzuri pia wanaume wenye wamechaguliwa pia wakuwe nyuma yao na waweze kuwapea uzito ndio waweze kupata hicho kipaumbele.
Lakini mbunge anawakilisha labda watu wengi sana, wanaume, watoto, wanaume pia na vijana. Mbona tu kwamba wapatie kina mama ambao wanagombea nyadhifa, wapatie labda kipaumbele masuala ya kina mama, itakuwa ni sawa kweli?
Itakuwa ni sawa kwa sababu hili ni jambo lenye sisi wote tunafanya kuelekea pale, na sisi wote tunataka tufaidishe wamama na vijana. Wamama na vijana, kusema kweli, hata tukienda kwa siasa, kama mimi ninaenda naambia mume wangu nisaidie pesa, unaona, na mwingine labda hata yeye ako na hiyo wito ya kuenda kuingia kwa siasa, lakini hana uwezo kama mama, na mume wake anakataa. Kwa hivyo unaona wamama bado watakuwa chini kwa sababu hawana ule uwezo kabisa. Kwa hivyo ni mzuri wanaume pia waweze kutushika mkono. Wamama wenye wamechaguliwa ni mzuri pia washike mandada zao wenye wako chini pia mkono waweze kuwainua. Tukifanya hivyo pia tujumuishe vijana, hakika itakuwa tofauti.
Labda kina mama wamesahauliwa kivipi? Wamesahauliwa kwa njia gani? Akina mama wamesahauliwa kivipi, kwa masuala gani pengine?
Aha, unajua sasa huu ni mwanzo mpya, tunaenda kwa uchaguzi, huu ni mwanzo mpya. Sitaki sana kuongelea vile walisaulika, lakini naamini tukijumuisha wamama na tujumuishe vijana, tutaweza kuwaelimisha venye nilisema, kuangalia afya yao, kuwakumbuka na kuwa empower. We need to empower these women kibiashara, kimasomo, tuweze kuwa empower na hakika itakuwa tofauti.
Ninauliza labda wameachwa nyuma kwa njia gani? Wameachwa nyuma kwa njia gani akina mama?
Kwa mfano, mumama akienda kuomba kwa mfano pesa ndio aweze kufanya biashara, inakuwa ngumu kwa sababu wamama wengi, a big percentage hawana securities. Unaona, kwa hivyo wamama kama wanaweza kuwa empowered economically, waweze kupewa pesa ya kufanya biashara. Wengi ni wafanyi biashara wako na ideas, lakini those ideas hazishughulikiwi, hawapewi hizo pesa waweze kufanya hizo biashara. Kwa hivyo bado wanabaki nyuma. Kama ni elimu pia ni mzuri pia tuweze kuelimisha wasichana wetu na wamama, young mothers, warudi shule pia waendeleshe masomo.
Naam, asante sana. Basi ni baadhi tu ya kauli kutoka kwenye wa kaunti ya Uasin Gishu kuhusu labda ajenda ya kina mama kupewa kipaumbele na akina mama wanaowania viti tofauti tofauti.